Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nizungumzie hizi turuku sufia, tarika zetu ambazo zimefanya kazi kubwa za kuueneza Uislamu katika ulimwengu. Tuzungumze manaqib ya As-Sayyid Abdul Qadir Al-Kilani Quddisa sirruh, ambaye ndiyo sahibu al-hadara, au tuzungumzie kitu gani? Na kila upande ukizungumza unatosha katika hadhara hii, lakini kwa kuzingatia kwamba mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ya viongozi wa dini mbalimbali, na ninafanya kazi kitaifa na kimataifa zaidi sasa hivi, mkoa nimewachia kina Changwaru na mwenzake watashughulika na mambo hayo. Acha nizungumzie hadithu saa au qadhiyatu saa. Kama tunavyojua kwamba Nabii Muhammad huwa nabiyul insaniya, nabiyur rahma lilalamin, ni mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimamia haki zote za kibinadamu. Ni mtume mwenye utu, hamdhulumu yoyote kwa sababu ya kutofautiana naye iman au aqida, lakini ni mtume ambaye ametumwa hali ya kuwa ni rahma kwa viumbe wote. Muhammad aliwasamehe maadui zake. Mnakumbuka baada ya fathu Makkah, maadui zake wameingia katika kumi zake, la haula lahum wala quwwa, hawana cha kufanya. Anawauliza, madha tudhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhani leo nitawafanya nini nyinyi? Mmenifanyia moja, mbili, tatu ndani ya Makka, sasa mmeingia ndani ya kumi zangu, mnadhani nitawafanya nini? Wakaanza kujigonga gonga, Ibnul Karim wa ibnu akhil Karim wa kait wa kait wa kait. Mtume anawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru. Nabiyur rahma, nabiyul insaniya. Anapigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafanye nini? Anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja masahaba zake wanamwambia, Rasulullah, udu ala almushrikin, waombee washirikina hawa, dua ya kuwalaani ni watu wabaya. Anawaambia, lam ub'as la'anan innama bu'istu rahma, sikutumwa mimi kuja kulaani watu, mimi nimetumwa hali ya kuwa ni rahma. Nabiyul insaniya, mtume ambaye aliyesema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislam safi ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake, asiwaudhi Waislamu wenzake kwa ulimi wake wala kwa mkono wake. Hakuishia hapo, akasema almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadi, Muislam safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote, anawapa amani watu wote, amani ya ulimi wake na mkono wake. Si kwamba awape amani Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu. Muislamu anatakiwa atoe amani kwa wasiokuwa Waislamu. Si hivyo tu, akasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu anfa'uhum linnas, imekuja bisighati mubalagha, anfa'uhum linnas, si kuwanufaisha tu watu kidogo, kuwanufaisha sana watu wote.
Watu wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka uwanufaishe. Haya ni mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ambayo yanakataa kabisa kwamba Uislamu ni ugaidi kwa namna yoyote ile. Ni mafundisho ambayo yanaelekeza kwamba al-Islamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Ni dini ambayo inampa amani kila mmoja. Uchafuzi wa mazingira, kwamba Uislamu ni dini ambayo ni ya kigaidi, inaua watu wasio na hatia, ghairi maqbul wa ghairi maaqul, ni jambo ambalo halikubaliki na wala si sawa, na huko ni kuuchafua Uislamu. Uislamu ni dini ambayo inatoa amani kwa watu wote, ila kwa yule ambaye atakayewanyima amani Waislamu. Hapo sasa, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ukiingia sasa katika kuwadhulumu, hapo sasa Waislamu wanaruhusiwa kujihami, wanaruhusiwa kupigana, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kuwanusuru kwa sababu wamedhulumiwa. Wa hadithu saa, kadhia inayoendelea Palestini. Ndugu zenu wa Palestini hivi sasa wako katika mashaka makubwa. Hivi ninavyokuambia, nchi nzima haina umeme, nchi nzima haina maji, mashuleni hakuna maji, mahospitalini hakuna maji, majumbani hakuna maji, na nchi ni giza. Na Waisraeli wanajipanga sasa jeshi la miguu kwenda kuiangamiza zaidi Palestini. Aina al-Arab? Aina quwwatu al-Arab? Aina al-Muslimun? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka sisi tuhisi madhila yao kwamba ni yetu. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasad bisahri walhumma. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, kaljasadi alwahid, ni kama kiwiliwili kimoja. Ni lazima Muislamu uhisi kwamba madhila ya Wafalestini ni madhila yako wewe Muislamu wa Tanzania. Na tunaposema hili si kwamba tunatetea Waislamu wa Palestina tu, hapana, tunatetea insania, kwa sababu hata Palestina pale kuna wasiokuwa Waislamu, kuna Wakristo pale, kuna kanais, kuna Kanisatul Qiyama ndani ya Palestina, kanisa ambalo Sayyiduna Umar aliingia pale na akafanya mjadala na askofu, na hata ulipofika wakati wa sala alisogea kidogo eneo la kanisa na akasali Umar khalifatu Rasulillah. Kwa hiyo wako pia Wakristo waliopoteza maisha. Hatuzungumzii tu Uislamu au Waislamu, tunazungumzia insania, huququl insania, zile haki za kibinadamu ziko wapi leo? Mataifa yamenyamaza. Hamas muda wote wako katika jihadi, wako katika vita. Baadhi ya watu wanawalaumu Hamas kwa sababu eti wameanza. Hawakuanza, muda wote Israeli na Palestina wako vitani. Sio kwamba wameanza, wako vitani. Vita yao anatetea ardhi yake iliyoporwa kwa miaka mingi, na kila mmoja ana haki ya kutetea ardhi yake. Iman, wewe kuipenda nchi yako Tanzania, mimi naipenda Tanzania kuliko Kenya.
Hubbul watani min al-iman, kwamba ndio ardhi yangu, ndio masqat ra'si, napata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao Palestina ni nchi yao, ni ardhi. Hata wale wanaokufa yamutuna shuhada, fa huwa shahid. Kuna yule mtu alikuja anasema, ya Rasulullah, irrajulu yatini yuridu mali. Mfano mtu anakuja anataka mali yangu. Yule mtu kataja mali, lakini wewe unaweza kutaja kitu kingine, anataka mke wangu mathalan, anataka hiki na kile, nifanyeje ya Rasulullah? Mtume akasema usimpe mali yako. Qala fa in qatalani, yule mtu akauliza ikiwa atanipiga? Qala qatilhu. Mtume akamwambia nawe mpige, kuna ubwege, pige. Qala fa in qataltuhu, je nikiwa nitamuua? Qala fa huwa fi nar, atakwenda motoni. Qala fa in qatalani, kama ataniua mimi je? Qala fa anta shahidun. Mtume akasema basi wewe utakufa shahidi. Kwa hiyo Palestina katika kuhami ardhi yao, fahumu shuhada inda Allah, ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiacha hilo, ndugu zanguni, Quds inatuhusu sisi Waislamu. Nyinyi mnajua kwamba ndiyo qiblatul ula lilmuslimin, ni Baitullah al-Maqdis, ndio qiblatul ula lilmuslimin. Qibla cha kwanza cha Waislamu ni hiko, na sio kwamba Maka haikuwepo. Al-Masjidul Haram huwa awwalu masjidin udiya fil ard, Al-Masjidul Haram thumma al-Masjidu al-Aqsa. Msikiti wa Maka ulikuwepo kabla ya Baitul Maqdis, lakini Waislamu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis na Maka ipo ambayo ilikuwa ndio ya kwanza. Jiulize kwa nini mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutamani kwake tahwilul qibla, anatazama mbinguni, anatamani tahwilul qibla, mageuzi ya qibla. Ndipo Mwenyezi Mungu anamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kwa hakika Muhammad Mola wako atakupa mpaka utaridhia. Moja ni hilo tahwilul qibla, Mwenyezi Mungu alimpa Muhammad mpaka akaridhia. Lakini mwanzo tulikuwa tukielekea Palestine. Hata Mtume safari yake Isra wal Mi'raj aliondokea pale ila samawati al-ula, ametoka Makka min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla, kwa kutumia al-buraq. Pale ndipo ikaja ngazi ila samawati al-ula, Bait al-Maqdis Palestine. Kwa nini Mtume asiondokee al-Kaaba sharifa? Kwa nini asiondokee Makka? Kuna mafungamano gani kati ya kutoka kule na kuletwa huku? Ni mafungamano makubwa kwamba Quds inatuhusu Waislamu. Al-Quds yajma'una wal-Quds yakhussuna. Quds inatuhusu Waislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutambuana na manabii wote, Mwenyezi Mungu alipomkusanyia manabii, jambo hili lilifanyika pale Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu alimkusanyia manabii al-anbiya wal mursalin, akajuana pale na manabii wote. Ilikuwa ni Quds. Vipi Quds isituhusu? Qadhiyatul Quds hiya qadhiyatul muslimina amma wa laysa qadhiyatu al-falastiniyin faqat. Ni qadhiya ya Waislamu wote na wala si qadhiya ya Wapalestina peke yao. Na tunajua Quds ndio ardhul mahshar, watu wote tutakusanywa pale siku ya Kiyama, tutachungwa mwisho huko, tutachungwa na moto utatuchunga pembe zote za dunia, tukisongwa ili tuelekee Palestine. Ndio ardhul mahshar, ndio ardhi ambayo watu watakusanywa siku ya Kiyama, ni pale. Quds ina mambo mengi.
Alipolala Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam pale Al-Khalil na wengine na wengine na wengine. Inatuhusu Waislamu, hatuwezi, la haula lana wala quwwa, hatuna la kufanya, lakini tunyanyue sauti zetu tuseme, hata tuchukie basi, hata tuumie kwa madhila ambayo yanawapata Wafalistini, wawe Waislamu wasiwe Waislamu. Kama ni Waislamu ni ndugu zako katika imani, na kama si Waislamu ni ndugu zako katika ubinadamu. Maana kuna ukhuwatul Islam wa ukhuwatul insania, kuna udugu wa Kiislamu lakini pia kuna udugu wa kibinadamu. Hata wasiokuwa Waislamu wameuawa pale. Ikhwani al-ajilla, tuliyemkusanyikia hapa ni nabiyul insania, ni nabiyur rahma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliyetufundisha utu na ubinadamu, kuheshimu damu. Leo kina mama wanaokufa pale, watoto wadogo, hata katika sheria ya Uislamu mnapokuta wanawake vitani hamuwaui watoto wadogo. La taqtulu al-atfal wala an-nisa. Ikiwa miti tu, al-ashjaru muthmira, miti tu yenye matunda mnaambiwa muiache, au nyumba za ibada ziacheni kama zilivyo, zinaheshimiwa. Lakini yote kwa yote tujihadhari sana. Amani ni kitu kikubwa sana, vita haina macho. Amani ni kitu kikubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi amani. Tahiyatuna issalam, ndio makazi yetu. Assalamu alaikum, tunapeana amani, na ndio tahiyatu ahlu aljanna yawm alqiyama, assalam, ni kupeana amani. Kwa hiyo bikhulasa, kwa ufupi, kwamba huu ndio ujumbe ambao nimeona niufikishe kwa nafasi yangu katika jambo la mahusiano na amani katika nchi na dunia kwa ujumla wake, kwamba amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu sana. Khalifa Uthman, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujaza kila la kheri. Na mwaka ule nilipokuja na mwaka huu ni tofauti. Mwaka huu mambo makubwa sana. Waliohudhuria hudhur iliyopo hapa, hata habaib nimewakuta hapa, sijui.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.